Leo tutaendelea na chapitre 4 ama chapter 4 kwa wale ambao wanahitaji kujifunza sheria za barabarani hapa Marekani, kwa sababu we said we gonna do this, tulisema kwamba tutafanya hii na tutaendelea kuifanya mpaka siku tutakamaliza zote hizo from kuanzia pale kwa chapter 1 mpaka chapter ya mwisho ile ya 13. Leo tutazungumzia hii chapter number 4 ama chapter nambari 4 ambayo inazungumzia the traffic laws. Utangulizi tu kwamba ni muhimu zaidi, ni vizuri zaidi kuendelea kufuata masharti na kanuni za sheria barabarani. Kipindi unaposimikwa na hawa watu ambao wanakazia sheria ambao ni mapolisi, ni vizuri zaidi ukaelewana nao, ukasikiza kitu ambacho wanataka. Kama watakutreat ovyo, kama watafanya vitu vya ovyo, kwa sababu wao wana bunduki, wana kila uwezo wa kuhakikisha wanakufunga. Kwa hiyo ukijikuta umeingia kwenye tatizo ama wao wamekusimika, ni vizuri zaidi ukazingatia tu kwamba unaweza wasikiliza hata kama wao hawana sheria. Kuna utaratibu ambao unatakiwa ufanye wewe wa kuendelea kuhakikisha haki zako zinazingatiwa na haki zako unazipata. Hicho ni kitu cha muhimu, lakini mkitaka mfanye vurugu na hao ma police officers, hiyo itakula kwao, kwa sababu wao wana guns, wana hizo silaha, na wakiona kwamba maisha yao inakuwa hatarini, watakupiga risasi ama watafanya kitu ambacho wanaona ili waweze kukutuliza. Kwa hiyo wewe kama dereva mpya ama dereva wa zamani, polisi akikusimika, hata kama tatizo ambalo ulijui, wewe sikiliza kitu ambacho anataka. Akiomba makaratasi, mpe makaratasi yako ili mambo endelee kuwa sawa, lakini mkiendelea kugombana, hiyo itakuwa si kitu kizuri. Kwa hiyo naendelea kusisitiza ndugu zangu, ni vizuri zaidi kuendelea kufuata sheria na kuelewa kabisa sheria inasema nini. Kwa hiyo hii chapter 4 ama hii chapter ya 4 inazungumzia namna gani sheria za hapa Marekani inabidi zifuatwe kwa wewe ambaye ni dereva. Kipengele cha kwanza kinasema the proper action when stopped by law enforcement. Ni hatua gani za msingi unazozichukua kipindi unaposimikwa na askari? Ni hatua zipi za msingi? Kitu cha kwanza, ukikuwa unaendesha gari, umeangalia kwenye kioo chako cha nyuma, gari ya polisi inakuja, iko nyuma yako, imewasha hizo taa, taa zimewaka. Kitu cha kwanza, kama uko ku right, weka signal. Kama uko mkono wa kulia, weka signal ama weka alama yako ile ya kuonesha ni wapi unaenda, uiweke hapo kwamba kama uko ku left, kama uko kwenye barabara za lane tatu, hizi barabara unakuta barabara zinaenda ziko na barabara tatu, njia tatu ama za njia mbili ama za njia nne. Ukiwa kwenye hizo barabara, hakikisha unaenda kupaki kwenye mkono wako wa kulia nje ya barabara. Kwa hiyo utapiga signal ama utaweka signal ya kwenda left, ya kwenda right. Unaenda right mpaka unafika unapaki. Ukipaki hapo, weka mikono yako kwenye usukani wako, usitoe, kwa sababu yeye hawa mapolisi hapa Marekani wanahitaji waone mikono yako, kwa sababu wasipoona mikono wataona maybe mikono yako ina bunduki ama ina nini. Weka mikono yako kwenye usukani wako, usitoe hapo, usitoke kwenye gari. Akikuja hapo, kama atakuja kwenye hii window ya wewe huko ama window ya ng'ambo ya pili huko, wewe ndio utaangalia vitu vya kufanya, lakini usikurupuke, usijifanye mjanja ukatoka kwenye gari. Usifanye hivyo.
Wewe bakia kwenye gari, weka mikono yako ionekane hapo, tulia, ni mambo tu ya kawaida. Usipanic, yaani wewe usikuwe na munkari wa kufanya vitu vya ovyo. Tulia, sikiliza. Kama Kiingereza hujui, unamwambia mimi sijui Kiingereza, tafuta, piga simu, kuwe mtu ambaye atakuwa mkalimani ama atafanya kutafsiri lugha. Kama unaelewa kidogo, kwa sababu hawa maskari wengi ni wana hii Kiingereza ambacho kila mtu anaweza kukisikia, ni kwepesi zaidi, kwa sababu wao watalomba tu makaratasi, karatasi ya gari, hiyo insurance ya gari na leseni yako ya kuendesha gari. Vitu vitatu ndio ambavyo vya muhimu. Kwa hiyo insurance ya gari, license yako na registration ya gari, yaani hiyo karatasi ya gari imeandikishwa. Ndio vitu vitatu ambavyo wanaombaga. Kwa hiyo wataingia hapo waangalie nini na nini, kisha atakwambia makosa ambayo umefanya. Kama unaona ni makosa ambayo kufanya sio ama amekusingizia ama amekuonea, kuna njia ambayo inabidi uripoti. Ukipewa tiketi, wewe sign hiyo tiketi. Kusaini tiketi haimaanishi kwamba umekubali kosa. Kusaini tiketi ni kusema kwamba wewe umekubali kupokea hiyo tiketi. Ni acknowledgement kwamba ni umetambua kwamba huyu officer amekupa hiyo tiketi. Kama ulijikuta wewe kufanya makosa, utapeleka hizo juu hapo kwenye tiketi, watakwambia kama unajikuta kufanya makosa unapaswa kuripoti ku koti mwisi. Ndio anda kwa hiyo siku waenda na ripoti unafasiria ili koti ijue kwamba ni nani mwenyewe alifanya makosa ama haya makosa yalikuwa makosa. Kwa hiyo uendelee kubakia na uhuru wako. Kwa hiyo njia sahihi ya kutumikisha kipindi ofisa anakushika ni kuenda mkono wako wa kulia huku ukionyesha alama ya kwenda nje ya barabara, na uhakikishe sehemu ambako utapaki, usipaki chini ya kilalo, usipaki ndani ya kilalo, usipaki pembeni ya njia ya reli. Yaani wewe upaki sehemu ambapo huko unaweza kuona magari ya huko na magari ambayo yanatoka nyuma yako. Usipaki ku left yako, usipaki kwenye mkono wako wa kushoto. Paki kulia, usipaki chini ya kilalo ama juu ya kilalo, usipaki fasi peko mkunjo, usipaki kwenye mlima, usipaki fasi ambayo haina nako kabarabara ka pembeni ka nje. Tafuta sehemu, hata huyo ofisa mwenyewe kama amekuwashia matana, najua kwamba mko kwenye kamkunjo, mko kwenye mlima, atahakikisha unaenda sehemu ambako kuanzia yeye ofisa na wewe wenyewe wote mtakuwa mnapaki sehemu ambako ni salama, ili aweze kufanya kazi ambayo imemleta, na wewe mkimalizana uende zako na shughuli zako. Usipaki katikati ya barabara kwamba tu kwa sababu ni ofisa na kusimika, wewe unaenda kupaki katikati ya barabara ukazuia magari yote ambayo yanatoka nyuma. Hiyo sio vizuri. Kwa hiyo hakikisha unaenda nje ya barabara, kuko fasi nzuri ya wewe kushuka ama ya wewe kukaa hapo, ndo unapaki hapo. Subiria ofisa akuje, mikono yako imeshikilia kwenye steering yako, then sikiliza maelezo. Kama atakwambia shusha kioo, unashusha kioo. Kama atasema unipashie makaratasi iko kwenye kale ka box kadogo kwenye gari, njoo utaenda huko kwenye ka box kadogo kwenye gari. Hicho ni kitu cha msingi sana, madereva wote tunapaswa tuzingatie, kwa sababu mambo ni makali. Ukifanya tu kosa kidogo unaweza jikuta unaingia kwenye shimo. Ndio kipengele cha kwanza, namna gani unaweza fanya ukisimikwa na hawa mapolisi wa usalama barabarani, aka the traffic police. Kwa hiyo kama unashikwa, hakikisha unafuata hizo ambazo nimefasiria hapo, kwamba fuata hizo hatua ili uweze kuwa salama. Kipengele cha pili ni distracted driving. Hii distracted driving inasema nini? Kama wewe uko dereva Inabidi usiwe na vitu ambavyo vinaweza vikakupoteza kuendelea kuangalia barabara na mambo ambayo yanapitikana kwenye barabara, kwa sababu wewe ukiwa dereva utembeze gari peke yako. Kuna watu wengi ambao mna share barabara, kuna watu ambao mnatumikisha barabara moja. Kwa hiyo inakataziwa kuwa na simu, kushika simu mikononi ama kuongea na mtu, labda kama ni simu kwenye kwa simu fulani inakatazwa wewe kuona mavideo ama kwenda kwenye social media. Hivi vyote vinakatazwa, unaona, kwa sababu wewe unabidi ujikaze kwenye kuendesha gari na ufike kule uendako salama. Utachukua tu simu kama kuna kuja dharura, maybe unataka kupigia 911 ama kumekuja accident, wewe unataka uongee na mtu fulani, njoo hizo unaweza chukua. Ukitaka kuongea na mtu, tafuta sehemu nzuri, paki gari, then uite mtu. Kama mtu amekupigia, tafuta sehemu nzuri ambako unaweza paki huko salama kabisa, gia yako umeweka kwenye parking mode, then ndio unaweza ongea na mtu. Haya ingine ukifanya, ukileta ajali, wakigundua kama ulikuwa unatumikisha hivi vyombo vya kukuletea kukupumbaza ukiwa unaendesha gari, hiyo utagongwa fine mpaka wewe peke ukimbie. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana uweze kuendesha gari vizuri. Achana na mambo ya social media, usichukue simu ovyo ovyo. Mtu akikupigia asubirie ile saa utafika, then ndio utamrudishia simu. Kwa hiyo hiyo vitu vyote ambavyo vinaweza vika kudistract, yani vitu ambavyo vinaweza kusababisha ukapoteza kujikaza ili uweze kutembeza gari vizuri ufike kwenyeko uendako, achana navyo. Yaani usijaribu kabisa. Usijaribu. Kipengele chingine banasema the safety belt law, sheria ya mkanda. Mkanda, dereva unapasha kufunga mkanda wako vizuri, unapasha kufunga mkanda wako vizuri kabisa. Yeah, usitembeze, usiendeshe gari kwa bila kufunga mkanda. Ni makosa makubwa sana kuendesha gari kwa bila mkanda. Hiyo ni makosa makubwa. Na wewe dereva, wewe ndio uko na majukumu ya kuhakikisha kila mtu kwenye gari ambayo anapanda anafunga mkanda, ikiwa kama ni watoto awe akiwa chini ya miaka 10, miaka 8 kushuka chini, inabidi awe na kiti chake maalum ambacho anatakiwa panda kwenye gari na amefungwa vizuri. Yaani wewe mtu yoyote ambaye anapanda kwenye gari ni majukumu yako kuhakikisha anafunga mkanda vizuri. Ndio sheria ya mkanda. Na huko sheria ambayo inalinda watoto kwamba watoto wanabidi wafungwe vizuri na wasikae mbele, wakae nyuma. Kama ikibidi kukaa mbele, inabidi ugeuze kiti chake kirudie nyuma, na ukirudishe kiti nyuma kabisa, lakini inaombewa mtu watoto wote wakae nyuma kwenye viti vyao ili mambo yawe mazuri. Ndo mambo ya sheria ya mkanda. Kipengele next au cha kufuata ni speed limits. Hapa Illinois speed ya mwisho kabisa ambayo inatakiwa ni 70, ni 70 ama 70 miles per hour. Kwa hiyo ni 70 miles per hour ndio yenyewe naombewa hapo, ndio ya mwisho. Kwenye state zingine spidi zinaweza kuwa ziko juu zaidi, spidi zinaweza kuwa zinafika 85, zinaweza zikafika 75, lakini kwa hapa Illinois ile spidi ya juu kabisa ni 70. Ukienda kwenye hizi barabara ambazo zinapita kwenye masiti makubwa makubwa kuna za 65 na za 55, za 45, na hiyo mji ama kijiji pia kinaweza kuwa kiko na sheria zake za spidi ambacho kimepewa hizo nguvu Kupangilia, inaweza kuwa maybe 20, 25, 30, 35, lakini Illinois ndio hivyo. Ukiwa kwenye hizi barabara za mashambani ni 55 ama 55 ya zinaenda hapo. Kwa hiyo 70, 65, 55, 45, 35, 30, 20, 15, 10, inategemea na sehemu uliko. Ukiwa nje ya hii state ya huko nako kuna maspidi ambazo state imeadopt kufuatana na mazingira ya kwao. Kwa hiyo ikikuwa kama ni 75 is the maximum speed, ndio speed ya juu zaidi. Kwa hiyo utaendelea kufuata masharti ya hiyo state. Yeah, njo speed. Then tunaingia kipengele chingine kinasema construction zones, emergency vehicle, maintenance vehicle, school zones and funeral processions. Construction zones, maeneo ambako wafanyakazi wa barabara wanafanya kazi. Naombewa upunguze gari ukifika hayo maeneo, fuata maelekezo. Kama kuna spidi ambayo wameposti hapo, uendelee kuzingatia hiyo spidi. Kama wameweka 45, tembelea kwenye 45. Kama wameweka 50, tembelea kwenye 50. Kama wameweka 30, tembelea kwenye 30. Na hiyo haijalishi kama wafanyakazi wapo kama hawapo. Ukishafika tu kwenye construction zone na spidi imewekwa, sababu kwa wao wanaweka bango kubwa kupita hizo spidi za kawaida ili dereva uweze kuona. Kwa hiyo ukikutana na hizo au kama wafanyakazi weko hapo wanafanya kazi, hakikisha unapunguza spidi kabisa ili uweze kupita salama, uache wafanyakazi wawe salama na wewe dereva pia uwe salama. Kama kutoka mtu ambaye atakuwa anaelekeza maelekezo hapo, fuata huyo mtu wa maelekezo namna gani anaelekeza magari iende. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Emergency vehicle and maintenance vehicle. Kuna hizi magari za dharura na hizi magari ambazo zinatengeneza vitu. Inaweza kuwa ni umeme, inaweza kuwa ni barabara, inaweza kuwa ni vitu tofauti tofauti ambao wanatengenezaga. Inaweza kuwa ni wa maji, inaweza kuwa vitu vingi. Kwa hiyo ukikutana na magari kama hayo ni kupunguza mwendo au kusimama ili uweze kuzipisha ziende. Kama umekutana na gari ya hospital ambulance, wewe ni kwenda kulia, unasimama, inapita, wewe unaendelea na safari yako. Kama kutakuwa gari ambayo imesimama somewhere, imesimama sehemu wanatengeneza kitu, punguza mwendo, fuata maelekezo, pita gari vizuri, uende salama. Hicho ndio kitu cha kuzingatia kwenye hizo magari. School zones, kwenye maeneo ya shule kuanzia muda wa saa 12 asubuhi mpaka saa ngapi hiyo? Mpaka 4:30 PM, yani mpaka saa 10:30 ya jioni. Kuna spidi ambayo waga inapostiwa hapo, na kwenye shule nyingi kuna kuwaga hapo ka flash flash iko na flash. Kaki flash hapo, wewe uende kwenye hiyo spidi ambayo wamesema hapo, kama ni 20 unaenda kwenye 20 ili uweze kupita vizuri. Kama na peko watoto, unapasha usimame uangalie ni namna gani au watoto wakimaliza kuvuka, then wewe ndio unaweza pita hapo. Unaona, kama watoto wapo wa shule, subiria wao wapite, kisha ndio wewe uendelee na shughuli zako, kwa sababu mtu ambaye kwa mguu na wa baskeli anakuwa na haki ya kupita barabara kabla wewe haujavuka. Kwa hiyo wewe kama dereva zingatia sana kufata. Ukiwa kwenye hizo maeneo za shule, ongeza umakini wa kuendesha gari. Then magari ya kuendesha maiti, hizo zinaitwa funeral processions.
Hizo magari ukikutana nazo uziachie njia zipite, na zote zinakuwa zimewasha mataa na zina mataa zile za ambazo zina flash. Usiingie kwenye huo msafara, wewe waache hizo magari ziende. Ukiingia unaweza pigwa ticket ama unaweza sio vizuri kisheria. Kwa hiyo acha hizo gari zipite ziende, na wewe uendelee shughuli zako, kwa sababu zingine waga zinakuwa zinasindikizwa na gari za polisi. Kwa hiyo wewe unaweza kuamua wewe na mimi nichukue hii fursa niingie kwenye hizi magari niende nifukuzie ambako niko naenda. Ukishikwa utagongwa tiketi hapo na faini yake itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo zingatia sana kuto kujiunga kwenye msafara. Kipengele next kinaitwa the right of ways, yaani haki ya mtu kupita. Haki ya mtu kupita zipo nyingi. Kama uko dereva umefika kwenye stop, kwenye kusimama, barabara ikiwa na stop na unafikia hapo kwenye makutaniko ya barabara kuko stop nne, kwako ule opposite wako na hao wengine wawili hawa, ule ambaye anafika mbele anapita mapema, ule ambaye anafika mbele anapita mapema, ndio sheria. Kama ni four ways stop, kama ni alama nne za kusimama, ule ambaye anafika mapema anaenda mapema. Unaona? Kama ni mbili, ule ambaye anafika mapema ndo anapita mapema, lakini inabidi msubirie hizi gari zingine za hapa katikati zipite. Kama nyewe wote mmefikia kwa pamoja, hiyo kama ni four stops, hiyo alama za stop ziko nne, mkijikuta nyewe wote mnafikia kwa pamoja, wewe ambaye uko kushoto inabidi uachie mtu mwenye kuwa kulia apite kwanza. Kwa hiyo kama wewe uko unaenda, angalia gari zote ambazo ziko kwenye mkono wako wa kulia, hizo ziache kwa zipite, then na wewe upite. Kama gari yako iko kushoto kwako, wewe utapita mapema, kisha ndio utapita baadaye, kama tu mnafikia kwa wakati mmoja. Yeah. Na kama hapo kwenye intersection kuko watu ambao wanatakiwa wavuke, wewe uko unaenda mkono wa kulia, hakikisha kama ni wa baskeli, kama ni wa kwa mguu, anaenda kwanza ndio kisha na wewe unaenda. Yaani hiyo usisahau, usisahau kabisa, kwa sababu watu wa mguu wanakuwa na haki ya kwenda haraka. Kama ni mataa yamewaka hapo, wewe uko unaenda right, hakikisha kila saa unaangalia kama kuna mtu ambaye anavuka au kuna baskeli ambayo anavuka, ili uweze kwenda kulia kwako vizuri. Usiingie tu ukashindwa kuelewa, kwa sababu ukimgonga mtu eko anavuka ni makosa makubwa. Ama ukiona mtu yote kwenye kivuko amevuka hapo, huko nakuja, punguza mwendo, ikibidi simama ili huyo mwenye kuvuka barabara apite. Kwa hiyo mtu wa mguu, mwenye kukimbia, mwenye kuwa na baskeli, yeye anapita mapema, wewe unapita baadaye. Hicho ni kitu chepesi zaidi. Kwa hiyo uzingatie hivyo. Ya hiyo wanasema pedestrian right of way. Hicho ni kitu cha msingi, yaani wewe hakikisha unawapatishia hawa watu wa kwa mguu uwezo wa kupita mapema. Next point inaitwa passing. Ni namna gani unaweza ukavuka gari nyingine. Unaweza vuka gari nyingine kama mko kwenye barabara mbili ambazo zinaenda kwenye mwelekeo mmoja, unaweza pita left au unaweza pita right, lakini wanaelekeza sana gari zote ambazo ziko na uharaka mkubwa zipite ng'ambo ya kushoto, usipite kulia. Kama unafika kwenye barabara ambazo ni ya moja moja, ukitaka kumvuka mtu inabidi usimame, kama ni mwenye kusimama hapo, then usubirie hizo gari zote ambazo ziko nakuja huko zipite, then ndio wewe umvuke. Kama ni mtu ambaye unasubiria watu wa mguu wavuke, wewe inabidi usubirie nyuma ndio uweze kumpita. Usipitilie kama kwenye barabara za hizi moja moja, usipitilie mtu kwenye huko mzunguko, kwenye mlima, kwenye mporomoko.
Sehemu tu yoyote ambao hauoni vizuri usiweze kuvuka gari nyingine, kwa sababu unaweza sababisha ajali, sio kitu kizuri. Na kwenye zile barabara kuna kuwaga marks ambazo zinawekwa hapo, kuna alama kama uko kamustari keko katika katika keko ng'ambo yako unaweza vuka. Kama huo mstari wa kukatika katika huo ng'ambo ya pili huko wanaweka tu kistari ambacho kinanyooka, wewe usivuke hapo. Wanakuambia usivuke, na wanaweka hizo sign za no passing zones ziko hapo, zimewekwa sana hapa Marekani. Yaani Marekani hizo sign utakutana nazo nyingi. Kwa hiyo ya au zimewekwa hizo alama za kukabua barabara, hizo yellow lines, alama ya njano zikiwa mbili zinasema usivuke hizo barabara. Ikiwa moja katika katika, then unavuka. Yeah. Hiyo ni nyepesi zaidi. Then lane usage, kutumikisha hizi barabara, hakikisha unatumikisha barabara yote. Unaona, na unatumikisha barabara yako ya kulia kwa muda mrefu. Kushoto labda kama uko unataka kupita gari nyingine ama uko unafukuzia sehemu fulani, ndio unaweza ukapita kushoto, lakini tumikisha barabara na ufate maelekezo ya barabara ndio siko inakuelekeza. Signaling, gari yako inaweza kuwa hizi indicators, alama za kuonesha wewe unataka kuenda kushoto ama kulia zimeharibika. Kuko nyingine ambayo ni ya mkono, na ukitaka kwenda mkono wako wa kulia unapandisha mkono, njoo unataka kwenda kulia, ukitaka kwenda kulia unapandisha mkono, unapandisha mkono. Ukitaka kwenda left unanyorosha mkono. Ukitaka kusimama ama kupunguza mwendo unashusha mkono. Yaani kushusha mwendo na kusimama ndio tofauti ya kwenda kulia. Kulia ni kupandisha mkono juu, unafungua window yako, unapandisha mkono juu, unamwambia dereva wa nyuma au magari za nyuma kwamba mimi naenda kulia. Ukitaka kwenda kushoto unanyorosha mkono kushoto yako, unanyorosha mkono, unanyosha mkono kabisa, unamwambia mimi naenda kushoto. Ukitaka kupunguza mwendo na kusimama, unashusha mkono wako chini. Yeah, kama utapenda hivyo, kama hizo signals za magari hazipigi kazi, hizo indicators. Kisha right turn, hiyo right turn kwenda kulia, hakikisha unasimama kupisha batu wa mkulu ama mabaskeli au wenye kuwa na hizi vyombo vingine wanapita, kisha na wewe ndio unaingia right. Left turn, wewe utasubiria tazi wake kukiwa hako kamshale ka wake, kama kakiwa kanapenya hapo ka yellow au kanjano, hakikisha magari yote ambayo natoka mkono wako wa tofauti na wewe, gari zote zinakuwa hazipo, then ndio enda left. Usiende left na gari zipo, kwa sababu utagongwa. Utagongwa na tutapeleka mwili mapema mapema, na sisi hatupendi huo mwili wako upelekwe. Unaona, changing lanes, namna gani unabadilisha barabara. Hakikisha unabadilisha barabara tu, angalia magari za nyuma, na kama unaona uko na nafasi ya kubadilisha barabara, usibadilishe tu ubadilike kwenye hii lane uingie kwenye lane nyingine. Ukitaka kubadilisha barabara, angalia magari zako za nyuma, angalia spidi ambao wanakuja nayo. Ukiona iko vizuri kubadilisha barabara, then unabadilisha. Na unapasha kwanza kuturn, unapasha kuweka signal yako ya kubadilisha barabara iko tayari, iko on. Unaweka hizo alama za kubadilisha barabara, then unabadilisha barabara. Usibiguwe tu unabadilisha barabara ovyo ovyo, utasababisha ajali na unaweza peleka watu wengine hapo mochwari, na si kitu kizuri. U-turn, kuzunguruka kurudi ambako ulikotoka. Ya unapasha kufata maelekezo ya barabara. Ukifika kwenye mapanda njia kubadilisha barabara, kama wanasema wana kuwekea kwamba hapa wapashi kuzunguruka, unaenda ku next. Unaona? Ya, unaenda ku next then unazunguruka. Hakikisha kipindi unapozunguruka kama ni hizo traffic ambazo zinawaka tu, ya hakuna hako kamkuki ka kwenda left. Hakikisha kipindi unapofanya U-turn hakuna magari ambayo inakuja. Lakini pakiwa kamkuki kakuwaka hapo katikati, hakikisha kamkuki kana turn kanakuwa green, then ndo unaendelea na kuzunguka. Hazard signal hizo indicates both turns signal may be flashed at the same time to indicate a disabled or parked vehicle. Kama unaona gari yako umeisimika fasi fulani ama inakuwa ifanye kazi, ama gari nyingine utaona iko inawasha hizo matala ambazo ni za kusema hii gari imepaki fasi fulani ambayo inakaa tu kwa dharura hapo, au wewe unataka unasimika gari sehemu fulani ambako ni kwa dharura, unawasha hizo mataa za dharura, zinaitwa emergency flashes. Yaani una flash hizo taa za emergency ili watu madereva wenzako wajue kwamba huyu jamaa anakaa hapo kwa muda mfupi. Two way left lanes, kipindi unapoenda kushoto ambako peko barabara mbili ambazo zinaenda kushoto, zingatia tu unakaa kwenye barabara yako, usiende kwenye barabara ya mtu kwa sababu utamgonga. Yeah. Turns lanes changing in construction zones. Yeah, kuko maeneo mengine ya kujenga mabarabara malene ndaka inaingia malene ya ingine, wewe fuata maelekezo ya the way gisi wao peke wameweka hapo hizo barabara. Kama zitakuwa zinaingia kwenye barabara zingine, fata hiyo mabadiliko ya barabara. Hicho ni kitu cha ukifika kwenye construction zone, kwa maeneo ambayo wanatengeneza barabara, fata maelekezo, usikuje kuingia kwenye barabara ambazo watu hawaingii. Na watu wanafanyaga sana hizi matatizo, mtu unashindwa kufuata maelekezo, uende tu na hiyo barabara ya zamani, kumbe washabadilisha mabarabara. Kwa hiyo ukifika kwenye construction zone ama kwa maeneo ambayo wanajenga barabara, hakikisha unakuwa makini, uangalie gisi barabara imeelekezwa, ili usikuje kujikuta unaingia kwenye barabara ambayo sio barabara ambayo unatakiwa upite. Hicho ni kitu cha msingi zaidi. Rotary and roundabouts, hizi barabara za kukunjana hapa, hakikisha ule mwenye kuwa ndani ya hako ka barabara ka mkunjo anapita mapema, then kukiwa nafasi, then wewe ingia fasi ndio unatakiwa utokelee, unaweza signal unatoka, ili madereva wengine wajue kwamba mtu yuko anatoka. Na kuna hizo roundabout ambazo ni kubwa zinakuwa na two way lanes, yaani iko na barabara mbili humo ndani. Wewe kama uko wa kwenda kulia, ingia barabara ya mwanzo. Kama uko wa kuzunguka kurudi kwa ulitoka, ingia kwenye barabara ya pili. Kama uko wa kuingia na kuproceed, unaweza ingia barabara ya pili ama ya kwanza, itategemea na kwenye unatokea wewe hapo, kwa sababu zingine gari zinaingiaga mbili kwa pamoja. Kwa hiyo inabidi ni wewe peke tu angalie namna gani utatumikisha hizo roundabout. Special stops, school buses. Hizi gari za wanafunzi waga zinasimama simama tu, ikisimama kama mko kwenye four lanes, yani huku barabara mbili na huku barabara mbili, wale wa ng'ambo ya kule wao watapita tu, nyewe wa huko ambao mko mnafuatana na hiyo basi ya wanafunzi, nyewe mtasimama. Kama kuko hii divided highway, unakuta huko barabara nyingine iko na kieneo hapa katikati kenye wao uzivuka barabara, wale wa kule wao ni kupita tu, hawezi simama. Watasimama tu kama mko kwenye barabara mbili hizi au barabara tatu ambazo hazina na space, hazina na ka espace hapa katikati, then wote mnalazimia kusimama. Ama mko kwenye barabara mbili ya moja moja, wa kule watasimama na wako watasimama.
Ya hiyo unapasha ujue kama dereva. Railroad crossing. Railroad crossing, ukifika hapo kuna ma railroad crossing zingine, hizi manjia za gari la moshi ama train. Kuna zingine ifo usubirie kwanza, usikilizie kwa zingine hizi ziko hazina na masigns, haziwaki, hazipigi makelele. Kwa hiyo wewe kama dereva ingia hapo polepole, taratibu, punguza moto, angalia sehemu na sehemu, ng'ambo na ng'ambo, ili uweze kupita salama. Usijipitie tu kipitepite, itakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo kuwa makini, usipaki hapo au katikati ya njia ya hizi gari moshi trains. Ni makosa makubwa sana wewe kusimama hapo. Unaona, inabidi unaingia hapo, ikibidi kusimama usimame katikati ya barabara, ni makosa makubwa. Alley driveways. Kama unatafuta kuingia kwako, ukitaka kuingia kwako ama hizi barabara zingine za kidogo kidogo zinaitwa alleys, zinawaka nyuma ya manyumba huko. Ukitaka kupiga left, simama, ufike hapo, simama, weka taa yako ya kwenda kushoto, then uingie hapo. Au kama unatafuta kuingia kwako, utoke kwenye barabara, simama, ingia hapo kwenye barabara yako. Parking, kuko kupaki mumlima, utaweka matairi zinatakiwa zikaeje, inabidi ujue kwamba utazikalishaje hizi tairi. Unaona zitakaa vipi? Inabidi ujue kwamba zitakaa vipi. Hicho ni kitu cha msingi. Kwa hiyo kama wewe unapaki kwenye mlima, kuna maelekezo ambayo inabidi upewe ili ujue ukiwa kwenye mlima utaweka gari yako vipi. Ukiwa kwenye mlima na gari yako, wewe kwenye mlima, gari yako haiangalii chini, inaangalia kwenye mlima. Tairi zako zitakaaje? Tairi za mbele zinabidi zikaeje? Unaona, ukiwa kwenye mlima wewe dereva unaangalia kwenye mlima, tairi zako inabidi ziangalie kwenye barabara, ili gari ikiteremka hizi tairi zitakwama kwenye mwisho wa barabara. Ukiwa kwenye mteremko, hizi tairi zinabidi ziangalie nje ya barabara, ili ukiteremka hizo tairi zitakuwa zimekwama. Yaani hicho ndio kifupi. Ukiwa unaangalia kwenye mlima, tairi ziangalize huko. Ukiwa unaangalia kwenye mteremko, tairi zinaenda huko. Yeah. Yaani huku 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 huku. Ukiwa unaangalia kwenye mlima, tairi ziangalishe kwenye barabara huku, zipeleke kabisa huku ili zisishuke. Ukiwa unaangalia kwenye mteremko, zipeleke huku, usizipeleke huku kwenye barabara juu zitaenda. Parallel parking, namna gani unaweza park na magari zingine. Unasogelea hiyo gari ambayo nyingine iko hapo, kisha unapiga, unazungurusha steering yako mpaka mwisho, unaanza ingia taratibu ya hii gari yako na hizi vioo vya kuangalia nyuma vikifikia pamoja na hii gari iko hapa pembeni yako, unaanza kurudisha gari ili uweze kuingia vizuri. Hiyo sana sana mtu ambaye anaweza kuelekeza vizuri ni yule ambaye anaweza kufundisha namna gani unaweza endesha gari. Yeah. Kisha parking for persons with disability, wale watu ambao wana ulemavu ama parking for electrical vehicle wanakuwaga na hizo masign za alama zao za kupaki magari.
Watapaki hapo, na wale ambao uko na gari hizi za umeme, kuna maeneo ambapo watakuta hizo machaja, watapaki, watazipaki hapo ili wachaji gari zao. Kisha prohibited stopping, standing or parking. Kuna maeneo ambayo haupashi kupaki gari yako. Kama huko gari isha park pembeni ya barabara, huwezi kupaki tena, inakuwa double park na huwezi park. Huwezi kupaki mlima, huwezi kupaki pa kwenye lukumba, huwezi kupaki pa kilalo, huwezi kupaki katikati ya njia ya train au kwenye gari la moshi train, huwezi paki huko kote. Tafuta sehemu ambako ni nzuri, kuko sehemu salama, then unapaki hapo. Usipaki paki tu kipaki paki. Ni makosa sana wewe kwenda kupaki fasi yenyewe hapana pa kupaki. Na hapa Marekani sehemu nyingi ile ambayo hairuhusiwi kupaki watakwambia hapo no parking zone, watakwambia maeneo hairuhusiwi kupaki. Kwa hiyo unaangalia hizo alama za barabarani zinasema nini, ndio kitu cha muhimu. Additional laws. Hii masheria zingine za mwisho hapo, juu hapa tunafikia mwisho wa hii chapter 4. Inasema kwamba wewe kama dereva hakikisha unaelewa sheria ndogo ndogo za mji au state ambao unaishi. Ukiwa unaishi hapa Illinois, ujikaze sana kuelewa sheria ambazo ziko tu za Illinois kwanza. Au kama uko na kaa sehemu fulani, uwe Chicago, uwe Aurora, uwe Rockford, uwe DeKalb, uwe wherever, kama uwe Springfield ama uwe Rock Island, hakikisha unaelewa hizi sheria ndogo ndogo za hapo kwenu. Kwa hiyo tumefikia mwisho wa hii chapter 4. Nimefasiria kwa kifupi. Ukitaka kirefu chake zaidi unaweza niandikia, unaweza nipigia simu ili niweze kuingia kwenye details zaidi, au kama ukiwa na swali unaweza kuwa na uhuru wa kuuliza, kwa sababu kazi yetu hapa ni kuhakikisha kila dereva hapa Marekani anakuwa na hiyo uelewa wa kawaida kabisa, ili polisi akikufuata, police officer akikusimika, huo na uwezo wa kujieleza na kujifasiria vizuri. Itakuwa makosa zaidi na sisi tutasikitika sana. Unaweza ukafungwa ama unaweza ukasingiziwa vitu ambavyo hakuvifanya. Hiyo itakuwa tunakuwa tunapata hasara kama community, na tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana. Kwa hiyo kama unahitaji maelekezo zaidi ama ufahamu vizuri, niko hapa kwa ajili yako na watu wengine ambao wanazijua hizi sheria za barabarani ambao ni more professional. I know them all the guys na wafahamu vizuri, naweza nikakupatia namba zao ili uweze kupata uelewa zaidi, lakini kitu cha msingi ni kusaidiana. Tumemaliza na hiyo chapter 4. Next tutaingia chapter 5 ambayo inasema nini? Chapter 5, sharing the road. Barabara hautembezi peke yako, ni mnatumikisha watu wengi. Kwa hiyo inabidi uelewe ni watu gani ambao uko na dealing nao, ni watu gani ambao weko kwa hiyo barabara, inabidi uwaelewe, muelewane, ndio kitu cha msingi. Asante sana, endelea kufuatilia vipindi ili tuweze kuwa madereva wazuri, kwa sababu kutembeza gari ni kitu kizuri. Kwa mimi mwenyewe binafsi waga napata furaha sana kama natembeza gari. Na wewe ukiwa unatembeza gari ukafahamu sheria zinasema vipi, itakusaidia sana, itapunguza changamoto nyingi na utakuwa na furaha zaidi. Asante sana, ni kijana wako Kalonde wa Kalonde Mukalay. Asante sana guys, nampenda sana.